Bana, of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, as you see, leo tuko kiprotokali. Tuko mazingira tofauti kabisa ambayo nadhani hujawahi kuyaona. Leo tuko nyumbani kwa mume halali wa Diva the Bawse, Abdurazak. Last time nadhani mlienjoy sana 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 kwa zile story ambazo tulipiga kipindi kile. So leo tuko katika hekalu jipya. Mzee wangu umejipata sana.
Alafu hapa ni ofisini hapa. Hata sio nyumbani.
Basi
Ofisi.
nyumbani wapi sasa?
Nyumbani ni Mikocheni.
Hivi bado unaishi kule kule ambako ulikuwa unaishi mwanzo?
Tulihama, tukahama, tukahama. Tumehama kama sehemu tatu hivi. Ila sasa hivi tuko Mikocheni.
Kuna siku nilipita sehemu moja hivi nikaona mnasumbua sana nyinyi.
Wapi?
Kuna mtu niliona hapo, mtu kwenye familia yenu kabisa kutoka Wasafi bana. Aliposti yani Diva na mume wake wanasumbua sana and that's why anahamahama na nini, hawalipi kodi.
No, no, ni stories, stories, stories. Sio kitu cha kweli. Ila Mikocheni tulikuwepo kwa muda tukahama.
Pale palikuwa pazuri sana Abdulrazak. Kwa nini mlitoka?
Lakini hapakuwa na privacy. Ilikuwa ni nyumba ambayo kuna watu karibu watatu ndani. Mimi sasa hivi kukaa nyumba ambayo kwenye compound kuna mtu mwingine siwezi. Mimi napenda privacy. Unajua kuna time unaamka asubuhi unatamani utembee na msuli, utembee na boxer, utembee na kanga. Sasa ukishakuwa kwenye nyumba mko watu watatu, wakakuona unatembea na kanga, umevaa kitenge.
Lakini wewe si kwako.
Sasa ndani kuna watu wengine, na katika watu wengine wana familia zao. Unakuta labda baba na mke wake ndani, alafu wewe umevaa mtandio wa mke wako asubuhi. Ndani ya mtandio hamna kitu. Unajua ni changamoto. Sasa nyumba ambayo ndani kuna watu kwa sasa hivi siwezi. Napenda kuishi nyumba ambayo kwenye compound nitakuwa peke yangu.
By the way, kwa nini unapenda sana kukaa kwenye mazingira mazuri? Hata last time tunatoka Mikocheni, it was classic. Nyumba ilikuwa nzuri sana. Kigorofa fulani hivi cha Kinyamwezi. Just like wow, yani nashangaa kwa nini yani mazingira kama hapa nakuwaje ofisini na sio sehemu ambayo unaishi.
Unajua ukitaka kuingiza hela nyingi lazima uwaze mtazamo wa hela nyingi pia. Ukitaka kuwa na vitu vikubwa lazima uwe na akili ambayo inawaza vitu vikubwa pia. You understand? Eh? Sasa imagine hapa ni ofisini. Kwa maana yake tu hata bills ama charges ambazo nazichaji hapa zinaendana na mazingira ya hapa. Hapa tuwezi kutibu kwa shilingi 6,000, 20,000, 30,000.
Hatutibu kabisa.
Hivyo vitu hivyo vinawezekana, lakini ni Magomeni. Sawa eh? Huku
Vinawezekana lakini ni Magomeni. Watoto wa Magomeni wanakusikia.
Hii inawezekana gharama hizo, lakini Magomeni, ofisi ya kule ndio tutatibiana kwa shilingi 20,000, 30,000, 40,000. Lakini ukija hapa lazima kidogo gharama itakuwa tofauti kwa sababu ofisi inahusika na vitu vingi sana. Mfano kama hii compound ambayo iko hapa ni tiba peke yake. Yaani kwenye hii compound tu kuna mtu kuna wakati anawekwa akae tu, hakuna mazungumzo, akae tu afikirie maisha yake. Akili, moyo, mwili una relax. So everything depends on the situation kama hizo.
Abdulrazak, kuna little view about comments za watu ambazo naona you are so smart. Yani even ukiwa unaongea una present something ni una knowledge kubwa. Kuna watu wanasema jamani, kipato labda ambacho alizaliwa nacho, lakini baadhi ya watu wanasema labda jamaa kuna sehemu alisoma. Ikoje?
Kiukweli mimi sijasoma kama wengine walivyosoma. Madigrii, ma PhD, mavitu gani, nisiwe muongo. Sijasoma. Elimu ambayo nimeisoma sana ni elimu ya dini. Nashukuru yani sio mzembe sana kwenye hiyo engo. Kwenye engo ya dunia nilibezi sana kwenye mambo ya psychology in which yamenisaidia.
Hapo umesoma, hapo ulisoma.
Sio sana. Unajua upaswi kujisifia hata kama una PhD, lakini kwa watu wazima washanielewa kwamba sijasoma sana, lakini ndo nimesoma. Sasa kwako wewe utajilinganisha kwamba ni sana ama sio sana according na elimu yako wewe. Lakini nimesoma sana elimu ya dini, lakini nilichojifunza, mtu kuwa smart sio elimu ya kusoma, ni maisha, mapito ya maisha, unavyokaa na watu, unavyokumbana na situation mbalimbali, unavyozikabili, unavyoumizwa, unavyosimama tena. Mi naamini kule ndo kusoma kukubwa sana, lakini zaidi ya yote kilichonifunza zaidi ni kazi mimi ninayoifanya. Mimi kazi yangu inapokea matatizo ya watu mbalimbali. Kupitia matatizo ya watu nimejifunza vitu vingi sana. Yaani ni sio mwongo. Elimu kubwa ambayo mimi nimewahi kuisoma kwenye maisha yangu ni ofisi yangu pandani. Anakuja mtu analilia mahusiano yake, analilia ndoa yake, analilia maisha yake. Kupitia yale matatizo yao, you learn something, unajifunza kitu pale. Na kwa elimu hiyo tangu 2003 mpaka leo, miaka mingapi?
2000?
Na tatu mpaka leo.
Kwa serious.
I'm telling you.
Sure.
2003 mpaka leo ni miaka mingapi?
Mimi hapo hata shule ya msingi sijamaliza.
Miaka mingapi?
Mimi sijamaliza shule ya msingi kwa sababu mimi nimemaliza shule ya msingi mwaka 2009.
Kwanza nipe figure, usirukeruke sana. 2003 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
Just like miaka 20 na inafika.
Miaka mingapi?
20 na.
Okay, imagine miaka 20 mimi nasikiliza shida za watu. For 20 and something years. Miaka 20 ngapi? 20 na kitu hivi.
25, 27.
Mimi nasikiliza ndoa yangu ina shida, nasikiliza mume wangu kaniacha, nasikiliza shida za watu ambazo mpaka nakuwa ni binafsi yangu zikajiapply kwenye maisha yangu. You understand? Elimu niliyoisoma shule kiukweli haijanifunza kama nilivyojifunza kupitia midomo ya watu, kupitia elimu za watu, kupitia shida za watu. Kwa hiyo ule usemi ambao unasema experience ni mwalimu bora zaidi, it's true.
Experience is the best teacher.
Mimi kwangu nimeiona hiyo. Experience is the best teacher ever. Mimi kwangu hiyo nime experience physically. Kwa hiyo niseme tu nashukuru watu waendelee kuja kwangu kwa sababu mimi naendelea kusoma na I have experience na tunasaidiana kwa mfumo huo.
You are too expensive sasa. Watu wakiona kama hivi wana sometimes wanaogopa. Sio waongo. Wanaona kabisa nikienda pale labda nitaambiwa mapesa mengi na nini. Mtu mwenyewe jinsi alivyo yule. Unawafanyaje? Tunaingizaje kwenye mfumo?
Uzuri ni kwamba ukiwa umenunua BMW, unaendesha BMW, maana yake ulishajizatiti kwamba naweza mafuta na afford gharama za BMW.
Na afford kila kitu.
Kwa hiyo mpaka unafunga safari nasema mimi nakwenda kwa Mr. Mapenzi Sheikh Abdul Razak.
Mr. Mapenzi. Hebu tuweke sawa.
Maana yake ulishajipanga kwamba you can manage each and everything. Na uzuri zaidi ni kwamba kwa hapa tu ndo ofisi ambayo executive ina gharama kubwa, lakini branches nyingine zipo za watu ambao wanaweza kuafford gharama. Magomeni it's free, dua ni bure Magomeni, you understand? Ukija hapa tu ndo kuna charges 800,000 hizo milioni, sawa, sio mbaya, lakini kwa sababu tu ya aina pia ya service tunayo provide. Mimi ukija kwangu unaumwa majini, mimi siishii kwenye majini. Naangalia mara mwisho umefanya mapenzi wewe lini na mume wako. Sijakaa akili tumekuruka kichwani unafikiri majini. Una madeni huna? Umelipa madeni yako?
Oya mazito, oya na matatizo huyo.
Maana kuna mtu anakuja, mimi nina majini, nimerogwa. Kumbe hajaingiliwa miezi 6, akili imeruka kichwani. Sasa ukija hapa una vitu vingi sana, yani there's a lot. Kwa hiyo ndio maana gharama yao kidogo ni kubwa.
Na mambo yanatokea.
Yapo, mimi nayaona. Kaja mtu anaumwa, analalamika, ashameza dawa, ashafanywa x-ray and everything. Kumbe hajaingiliwa miezi 8, akikaa anachekacheka ovyo. Bwana, hebu tuongee. Wewe umeolewa ndio, mume wako yuko wapi? Yuko nje. Nchi gani? Nchi fulani. Mara mwisho lini kuingiliwa? Mwaka jana mwezi wa pili. Mwaka jana mwezi wa pili eh. Ah, okay. Dawa zangu ziache, dua zangu mwisho leo, mwambie mume wako arudi.
Afu mtu analipa pesa.
Sasa Sheikh, shida tushaigundua, usingeijua mwenyewe, kwa nini usilipe pesa?
Mbona hela zako unachukua kiurahisi hivi Abdulrazak?
Kwa nini usingelipa pesa? Kwa sababu familia au baba mama yake hawezi kumwambia ukweli kwa mwanangu, inabidi uingiliwe. Babake hawezi kusema, lakini mimi kama psychologist nimegundua shida ni muingiliano. Shida ni kubonyezwa, hajabonyezwa, kabonyezwe. Kwa nini asinilipe?
Watu wanabidi wapei.
Na ndio maana gharama zinakuwa kwa sababu anyways, point ni kwamba naangalia vitu vingi. You understand? Yani mpaka niweze kumtibu my client, tunaangalia vitu vingi. Yani kuna engo nyingi naziangalia. Siishii pale pale tu aliposema yeye. You understand? Yes, na ndio maana pia gharama inakuta iko
Flex yake iko juu. Wakati tunaongea hapo umesema experience is the best teacher, na mimi nakubaliana na hiyo. Kwa jinsi ambavyo umefanya kazi, unaona upande upi hasa kwenye jenda kati ya watoto wa kiume na watoto wa kike, wapi wana matatizo? Yani wanakuja sana wana matatizo kuhusiana na mahusiano?
Wanawake. Unajua ukifanya research swali lako ni gumu sana kwamba kwa nini wanawake wanaongoza kwa matatizo, kwa nini? Ni swali gumu. Lakini research inasema ya kwamba ni kwa sababu wanawake wanatumia hisia zao kwenye maamuzi kushinda akili. Kwa hiyo muda mwingi unakuta hisia zinaathirika, na hisia ikishaathirika mwanamke tayari automatically mwili nao unaathirika. Binadamu kinachomuongoza ni mentality, akili na hisia zake. Hisia zikiumia, mwili unaumia. Kwa hiyo wanawake ni watu ambao ni rahisi kuumia kwa sababu wanatumia emotional kwenye decisions. You understand? Mwanamke akihisi tu kitu fulani, tatizo, akihisi tu. Sasa unakuta kuna vitu anahisi 10 sio vya kweli, anaanza kupata misongo ya mawazo, moyo unauma, pressure, nimerogwa, naenda kwa shehe. Kumbe alihisi vitu 10 mfululizo ambavyo si vya kweli, vikampelekea msongo wa mawazo, mental health issues. Kwa hiyo ndio maana wanawake wanaongoza kuwa wagonjwa wengi kwenye matatizo mengi, tofauti na wanaume. Wanaume wao au wanaume sisi, sio wanaume wao, wanaume sisi tunafanya maamuzi kwa kutumia akili na mawazo, sio hisia. Ndio maana hatuko wengi kwenye majanga mengi ambayo yanaikumba dunia, kwa sababu sisi tunatumia akili kwanza. Unawaza, unatafakari, unafanya maamuzi mwisho. Mwanamke hisia.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri na leo nadhani nitakuwa nimeondoka na elimu bora sana. Umesema kwamba wanawake wanatumia sana hisia kwenye mambo yao, wanaume obvious wanatumia akili. Unaishi na mwanamke sasa ambaye ni Diva. Kuwaga unafanya nini ili kumuondolea hivyo vitu? Yaani una control vipi mindset yake atumie akili na sio hisia?
Kwanza kile kiumbe pale ndani ninachoishi nacho ni, anasemaje yule bwana, unquenchable. Yani yule binadamu imefika hatua sasa hivi nimempokea alivyo, kwa sababu ndo wa kwangu, hakuna namna. Lakini katika watu ambao wanaongoza kufanya maamuzi kupitia hisia, mke wangu ni wa kwanza. Lakini kwa sababu ndo tayari na yeye mimi ndani, naenda naye kama alivyo. Unaweza ukawa umelala akahisi tu umemuota mtu mwingine ndani ya ndoto, ukachezea makofi usingizini.
Bwana.
Sasa ankwepa kabo. Naishi naye kama ukipenda boga napenda na ua lake.
Abdulrazak,
Uzuri ni kwamba sasa mimi nishamjua yukoje, naishi naye vile ambavyo najua huyu mimi nitakuwa salama sababu nishamjua yukoje.
Sawa. Mtaalamu wa mahusiano, no doubt. Abdulrazak unasifiwa sana. Na last time nadhani tuliongea hivyo ukasema it's a good question. Nilikuuliza na ulitolea ufafanuzi ikawa noma kabisa. Issue inakuja, Abdulrazak ni mtaalamu wa mahusiano Anashauri watu mahusiano, anawatibia wanawake kuhusiana na mahusiano na wanaume pia kuhusiana na mahusiano. Yeye kwa nini juzi juzi tu ndoa yake ilikuwa inataka kumshinda? Yeye juzi tu ndoa yake ilikuwa inataka kumshinda, Diva anataka kuondoka.
Bwana, kitu cha kwanza cha watu kufahamu, mi binafsi ni binadamu na binadamu yote hajakamilika, ana mapungufu yake mengi tu, na mi binadamu kwa maana kwamba napenda, sawa eh? Na unapopenda sehemu unakuwa kama zoba. Sitaki kutumia ile neno la sasa hivi, lakini nitatumia, lakini ili iwe rahisi watu kufahamu, unakuwa bushoke
Kwa hiyo wewe ni bushoke kwa Diva.
kwa sababu si ushapenda kwa hiyo wala kwa hiyo sababu mtu ushapenda, lakini pia ndo ushamuoa, sio vyema kuachana ama kumwacha mtu ambaye unaona there's a future, there's a life.
Okay.
Kwa hiyo ni bora ujifanye mjinga ili kutatua baadhi ya vitu, na nikuweke sahihi tu kwamba sikushindwa kwenye hilo tukio, eh?
Ilikuwaje sasa mpaka sisi tunakuja kuwajua Instagram na nini?
Nilikubali mimi kuwa mjinga kwamba okay, hebu namna yako ya kupunguza hasira na maumivu ni kunisema hivyo, sema. Nimesema we umemaliza, tukutane nyumbani.
Rahisi tu hiyo.
Sasa nifanyaje? Umeamua kunianika, umeongea, umeongea, umeongea bana, tukutane nyumbani. Maana yangu ni kwamba tukae chini tuyaongee, yanapoweza kutatulika na tuyatatue, eh bwana. Lakini mida ushaondoa kisirani chako. Unajua Kendrick, ni bora kuishi na mtu ambaye unapokosea anasema kulikoni kuwa na mtu ambaye unapokosea anakaa kimya. Anayekaa kimya anafuga majeraha mengi moyoni. Madhara yake ya kwanza, tabia yake kwako itabadilika na ataanzisha tabia mpya nje na mtu mwingine, kwa sababu moyoni mwake kuna majeraha yako mengi ambayo hajayasema kuyaondoa. Kwa hiyo anaanzisha tabia mpya kwa mwingine ambaye moyo wake unaona kuna usalama, lakini anayekuambia na kukutukana na kukugombesha, maanake anaondoa ile kisirani, anaondoa ile sumu, panakuwa hamna revenge iliyobakia.
Anaondoa sumu moyoni.
Na ndio maana mimi huwa namuacha aongee ili kuondoa kisirani, kuliko ni kuishi na mtu ambaye anakaa kimya. Hatari. Watu wa kimya waogope, kwa sababu wanafuga vitu vingi sana kwenye mioyo yao, na reaction huwa ni mbaya, kwa sababu walifuga vitu vingi continuously kwenye moyo wake. Ndio mwisho wa siku unasikia mtu kajiua ama kaua ama kasaliti ama kwa sababu ndani ya moyo wake kuna vitu vingi alivyovihifadhi hakuvitoa.
Okay.
You understand? Kwa hiyo mnapoona nimemwacha ongee ni kwa usalama wangu. You understand, eh? It is what it is.
It was so bad. Tunaona baadhi ya wasanii walireact pia kwa sababu ladies first, yeah? Walimpa sana priority. Ukaonekana kiumbe mbaya sana katika jamii yetu hii. Kuna dada mmoja yuko Marekani pia alikuwa anatuma hadi some of evidence na nini kwa watu kuonesha kweli wewe ni mbaya, unaishi na mwanamke mwingine na nini. Mliamalizaje yale? Yalikuwa mazito.
Kwa sababu hayakuwa na ukweli, yaliisha. Yalikuwepo mengi, yalisemwa mengi, yakaibuka mengi, na leo kwa mara ya kwanza natoa siri moja. Yaani kwa mara ya kwanza natoa siri moja. Hii sijawahi kumwambia mtu yoyote, nakwambia wewe leo. Sawa? Baada ya kuibuka ile sakata, sawa? Kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Lakini miongoni mwa watu walionisaidia mimi kutulia, sijawahi kumtaja na kutajia leo, aliyenisaidia kutulia akazungumza na mimi akaniambia, bro relax, 1 2 3. Unajua ni nani? Denzel Trainer.
Dancer. Okay.
Na siku wiki moja kabla naye ndo alipigwa na kitu kizito kichwani. Alikuwa na binafsi ana tukio lake lile, sijui ilikuwaje kwaje, I don't know, lakini alikuwa na scandal fulani naye ilimkuta.
Lali. Yeah, sure.
Baada ya wiki na mimi nikapigwa na tukio. Mtu alinituliza ni Denzel. Bro, sikiliza, tulia. Nikamwambia ndugu yangu, wewe ni mtu mzima, Unafahamu ndoa, umenifuata, umenicancel nitulie, this is it, mimi nakausha. Kwa Denzel alipita kwenye barabara ambayo mimi binafsi nilikuwa naiamini kwamba kelele mingi sana, solution ni kukaa kimya, kurudi nyumbani, kuyaongea na kuyatatua. Lakini back to your question, yalizungumzwa mengi, dada wa Marekani, dada wa wapi, nafahamu, lakini mengi yalizungumzwa na evidence za uongo na kweli zilionyeshwa. Truth be told, katika yote yale, la ukweli ni hili, mimi nina ndoa na Diva tu, mengine yote yalikuwa ni rumors ambazo hazikuwa na ukweli. Lakini nimewahi kusema na ninarudia, kwa sababu kuna watu walikuwa hawana furaha na hii ndoa, walitumia baadhi ya matukio feki kuharibu ndoa yangu. Mfano, umekuja ofisini kwangu hapa, umekuta kuna wanawake wako ofisini hapa, si ndio? Umekuta hujakuta?
Nimewakuta. Hey.
Katika hawa wanawake mmoja atibiwe afu aombe picha na mimi, alafu picha hiyo ikatumike kwamba huyo ni mwanamke wangu, inaingia akilini hiyo? That was the story about. Ilikuwa ni story ambayo ina mfanano design hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa njia muongo fupi, ndio maana hizo stories zilikwenda zikaisha, na maisha mpaka sasa hivi yako salama salmini, niko na bibie, raha mustarehe.
Kitu ambacho kilinishangaza sana Abdulrazak ni kuna story moja pia nilisikia, na baada ya hizo issue na nini na nini, Diva ali come up na akaja kuongea somewhere, na moja kati ya watu ambao walikuwa na pull up sana hizi issue, na wewe uonekane mbaya, uonekane unakosea, ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye familia yenu nyinyi, kama Dida Shaibu, kina Juma Lokole usicheke. Diva amewakemea sana na kuna tetesi kwamba hii issue kesi iko polisi. I was like, inakuwaje Abdulrazak anapeleka vitu kama hivi polisi, ilikuwaje?
Kwanza Dida Shaibu, Juma Lokole, na wenzake Maimartha, sijui Kwisa na nani, mimi kwangu ni washikaji. Ugomvi wao na mke wangu, mimi siwezi kupick sides kwamba mimi nitakuwa upande wa mke wangu ama nitakuwa upande wa wao, ila nitakachokifanya ni kutafuta suluhu baina yao, kwa sababu wote wananihusu, sijagombana nao mimi, japokuwa kweli kuna baadhi ya kashifa zao zilielekeza vita kwetu, sawa lakini kwa sababu mimi ndo tayari ni mtu wa watu, alafu nina picha ambayo inatakiwa iwe ni picha ya amani mbele ya jamii.
Wote.
Siwezi kukubali kusema kwamba nina ugomvi na watu ama nikachochea ugomvi. Lazima niruhusu amani itangulie, na ndio maana nimesema mara nyingi sana kwamba mimi na wale ni washikaji, hatuna matatizo, nikiwa na maana kwamba najaribu kutengeneza amani kati ya watu wote hawa. Siwezi kuja hapa on public kwenye kioo nikasema kwamba mimi na wale ni maadui, nawachukia, siwapendi. Sasa nitakuwa mimi ni mtu aina gani ambaye ndani yangu nina preach amani? Why would I come here and preach vita? You understand? Kwa hiyo kulitokea shida na hawa wakawa involved, lakini kwangu mimi ilikuwa ni amani tele kote. Wanakuja hapa tunakutana na nini, amani, hakuna tatizo lolote. Nikirudi nyumbani najaribu kutengeneza amani pia bibie na hawa. Sasa mpaka hizo habari za kufikishana polisi, ni kuna vitu vingi ndani yake vilikuwa involved ambavyo sitopenda kuviongea hapa
Ila lakini wewe ulihusika kwenda huko.
kwa sababu mwanasheria anadili navyo. Sitopenda
So mimi nachotaka tu kujua kwamba na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimshauri Diva aende polisi.
Unajua jambo la Diva la kwangu, jambo la kwangu la kwake. Umeelewa? Haiwezi kutokea kwamba eti asubuhi aende polisi na nini, mimi sijui.
Wewe usijue na usifuatilie.
Haiwezekani. You understand? Kwa hiyo maana yake from 0 to 100% of the whole issue. Mimi nilikuwa naona, lakini nilikuwa najaribu kutafuta amani.
Kashindikana.
Ushaelewa? Lakini kwa sababu mke wangu ndo mke wangu na wale ndo wale, kila mtu mbishi, kila mtu ni media personality. Mimi sio mwandishi wa habari, wife mwandishi wa habari, huyu mwandishi wa habari, kila mtu mwandishi wa habari.
Wale ndugu zake wako ofisi moja.
Mimi nikiingia katikati nitakuwa kelele. Hayo, wewe ni nani kwenye sakata? Mimi sio mwandishi wa habari,
Wewe ni mume wa Diva.
lakini hawa ni waandishi wa habari wanazozana, kuna kazi zinahusika hapa. There's a way lazima mimi ni step out. Sio kila kitu niwe Najiinvolve, kuna vitu vingine viko ndani ya ofisi inabidi mabosi zao ofisini ndo wazungumze nao. Mimi nitajaribu tu kumsihi mke wangu, bana, usitukane on public, usipigane on public, usifanye hivi, usifanye hivi, kulinda heshima yangu na ya kwako. Lakini kuna vitu vingine lazima vihusishwe na watu ofisini. Kama mimi siwezi kumuita sema leo nimuite Dida, nimuite Juma Lokole, nimuite na wife. Mimi sifanyi kazi Wasafi, Sheikh. Mimi sio mkurugenzi wa Wasafi ndugu yangu. Mimi ni mume wake tu, mfanyakazi wa Wasafi mmoja tu. Sijaoa Wasafi yote. You understand?
Sasa kwa nini usingetumia chance hiyo kumshauri Dida asipeleke mambo na Diva kupeleka mambo kokote yani? Kwa nini usingetumia busara na nini?
At the same time watakiwa uniulize kwamba kwa nini sikumshauri Dida naye kugombana na Diva? Sababu wote hao ni wa kwangu. Sababu inaonekana huyu
Sasa mmoja ndio upo naye sana.
wote mimi wa kwangu. Yaani mimi Dida ni kama my sister. Tunazungumza all the time. Na nikizungumza naye mimi yeye sitaki aniambie kuhusu ugomvi wake na nani. Yaani ule haunihusu. Lakini namsi amani itawale. You understand? Siwezi kusema kwamba leo nitakuwa na ugomvi na mtu ambaye ni mgomvi wa wife. Kuna leo na kesho mimi ugomvi ule haunihusu kiasi hicho, sijatokana mimi. Kuna maisha baada ya hizi cameras na hivi vitu. Imetokea siku Dida ana haja na mimi ama mimi nina haja na Dida. Tumefiwa, kuna msiba, kuna maradhi. Ina maana asinifuate kwangu mimi kwa sababu ana ugomvi na Diva. Ama mimi haiko hivyo. So lazima kuna mipaka ichorwe kwenye baadhi ya vitu. Ugomvi wao kama upo, nimeubariki. Kama upo, nimeubariki. Ugomvi mwema.
Uendelee.
Lakini mimi siwezi kuchukua upande kwa sababu wote ni Waislamu wenzangu, wote ni wa kwangu, mmoja ni mke, mmoja ni mshikaji, dada, rafiki. You understand? Kwa hiyo ninachokifanya ni physically kuonyesha kwamba jamani, amani itawale.
Kwa kumalizia malizia kabisa, wewe unahisi kwa nini watu wengi wanakuchukia? Na unahisi wanakuchukia kwa nini?
Mimi nachukiwa na watu wengi
Sana, sana, sana. Anaringa, anafanyaje? Ngoja ndoa imshinde, ataona. Zipo hizo sana.
Okay. Nafikiri kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, mimi ndo ninayeongoza kwa kupendwa na wanawake wengi duniani kwa sababu ya kuwasaidia kuongea nao kuhusu ndoa na mahusiano yao, lakini pia ndo mtetezi wao. Kwa hiyo anayenichukia obviously atakuwa ni mwanaume tu.
Akoma hakuna wana.
Tafutie mwanamke mmoja unamjua wewe ananichukia mimi, aje aseme mimi namchukia Dr.
Ambaye anakuchukia.
Love, King of Love.
Unahisi hakuna kabisa?
Nitafutie bwana, huyu anaitwa na au anaitwa Diana ama anaitwa, anamchukia mwamba wa taifa, niletee.
Hakuna.
Lakini ukisema kuna mshikaji anakuchukia, hiyo ni kawaida, sababu kwenye status za wake zao, wachumba zao, dada zao, video zangu ndo zinatawala. Kuna mmoja mimi kisha kuniambia nimepigwa makofi kwa sababu yako. Kwa nini nimeweka video yako status? Video gani? Mwanamke atakiwa akunwe, mwanamke atakiwa aogeshwe. Video ile mimi nimepigwa. Unaona? Sasa hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu I preach love na wanawake wanapenda mapenzi, wanawake ni mimi, wanawake ndo my biggest fan base. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, mimi ndo mganga msafi zaidi duniani. Washazoea vijana ama Afrika ama Tanzania, mganga atakuwa na tunguri, ana hali mbaya, ana vitu gani, lakini wakija kwa mganga huyu nadhifu, msafi, ofisi zake za bei mbaya na vitu gani na vitu gani. Kwa hiyo automatically kuna watu wana envy, wana chuki, wana kisirani, wanaweka tu chuki out of nowhere. In which wangekuja tungesaidiana, ningewapa deal ama ningewapa nafasi wakawa wafanya kazi wangu, tukafanya kazi vitu gani. Maisha yangeenda kuliko ni kuweka chuki. Understand?
Ya tatu.
Ya tatu nafikiri sababu mimi nina mke mzuri zaidi. Sauti yake nyororo, mtoto mdogo mdogo.
Ai bwana, hey, mtoto mdogo mdogo.
Akiongea na deka baby na nini. Sasa ile kuna watu wanatamani tunge
Mbona unasema hii imeenda sana baba?
kwa wao.
Kwangu mimi ni mdogo yule. Tena mdogo mno.
Ana miaka mingapi?
Mimi namuona binti wa miaka 18, 19. Tena naogopa mpaka sauti mbona kitoto kabisa hii, mtoto mdogo wewe. Alafu baadaye navuta akili kwamba Diva mkubwa bwana kidogo, sio mdogo. Lakini kwa sababu vile unajua wama hubu diyar shaghafna kalbi, ukishampenda mtu unamuona kwa jicho la tofauti. Kwa mimi kwangu mimi ni binti mdogo yule. Na ndio maana mara nyingi kwenye sehemu nyingi, kwenye interview nyingi namuitaga kama binti bwana, binti wife ile, kwa sababu namuona bado
Mdogo.
namuona bado mdogo mdogo.
Sawa, bado mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Magic Attraction. Hii ni Manara TV. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine, SSB the graphics. Bana, chochote cha kumalizia Abdulaziz?
Manara TV eh? Brother amenifurahisha. Leo tuna Manara TV, ni kitu ambacho sikutegemea kuona ipo siku kutakuwa kuna Manara TV. Kwa hiyo ameni-inspire mimi siku moja nije niseme Mganga TV. Eh bwana, ama Dr. Love TV. Kwa hiyo
Sema hiyo ya pili nimeipenda. Hiyo Dr. Love TV. It sound Kinyamwezi.
Ya, kwa sababu unajua ukizungumzia kwa Afrika mimi ndo Steve Harvey, eh? Yaani unajua ile. Kwa hiyo tunafikiria kwenda huko. Kwa hiyo nimekuwa inspired.
Ile gari ya nani?
Gari yangu.
Si ndo gari anatembelea Diva?
Ah no, ya Diva ni black.
Okay.
Ya kwake black, mimi nina silver.
Wa, nyie wenetu ambao mlikuwa mnatupiga kwamba jamaa anatembelea gari ya mke wake.
Ah, no. Ile ni ya kwangu. Yeye ana silver, ana black, mimi nina silver. Lakini zote ni aina moja ya gari, lakini rangi ndio tofauti. The day mimi nanunua hii nilisema ningependa kuwa na gari ambazo zitafanana. Kwa hiyo nikachukua hii, lakini rangi ikawa ni silver. Ila mara nyingi namwachia yeye aitembelee kwa sababu anaipenda hii. Lakini ni gari zetu, ama ni gari yangu ama ni gari yake, sababu ndo gari yangu ndo gari yake, ya kwake ya kwangu, ya kwangu ya kwake, ya kwake ya kwangu, vya kwetu. Ewa.
SSB una cha ziada mwanangu? Bana, have a nice time man.